Chikonile chonimwe tate aye aye tate chikonile chonimwe chikonile chonimwe chikonile chonimwe tate aye aye tate chikonile chonimwe chikonile chonimwe chikonile chonimwe tate aye aye tate chikonile chonimwe
Chikomile chonimwe, chikomile chonimwe,
chonimwe tate aye aye tate chikonile chonimwe chikonile chonimwe tate.
tate.
Za mtondo,
Kucha.
za mtondo.
Kucha.
Kucha.
Safi sana. Nimefurahi sana kwa kuta wana himaya yangu mnaimbaimba, mmefarijika. Hii himaya ina neema, mizimu yetu bado inatuona, mizimu yetu bado haijakasirika. Lakini mimi leo nimekuja na jambo moja, mtabiri, naomba nisikilize kwa makini,
Nakusikiza mkuu.
linalohusu uchawi. Sasa yoyote atakayebainika anashirikisha au anajishirikisha kwenye vitendo vya uchawi, adhabu yake itakuwa ni kuuawa. Ni lazima auliwe,
Sawa mkuu. Safi sana.
maiti yake ikatupwe porini, akaliwe na wanyama wakali, hazikwi kwa kawaida. Uchawi ni mbaya sana, unarudisha nyuma maendeleo, unaleta ugomvi kati ya familia na familia au kwenye koo zetu, unachafua mpaka utawala, unatia maradhi katika mwili. Siwezi kukubali hata mara moja, siwezi, siwezi, siwezi kabisa. Malkia, kuwa makini na hili. Siwezi kukubali, sitaki katika utawala wangu mimi, sitaki. Sawa
Sawa.
Sawa.
mtabiri, sawa.
Sawa mkuu.
Mwanahimaya yoyote atakayepinga amri hii na akashiriki mambo yake kinyume cha maneno yangu, ole wake, ole wake. Hata huyu malkia kama atashiriki hivyo, mtabiri, apewe adhabu ya kuuawa bila kujua huyu malkia.
Sawa mkuu.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Himaya inaitawaliwa kihekima na busara, alafu anakuja wachafu wanakichafua kwa uchawi. Nitamuua. Za mtondo,
Kucha.
Kucha.
za mtondo.
Kucha.
Kucha.
Naomba mrudi majumbani kwenu mkaendelee na shughuli zangu, na wasiyefika hapa mkawafikishie salamu zangu. Sawa, asanteni sana.
Sawa.
Lakini mimi nahisi tukiingia humu katikati humu hatukosi vibunku.
Unaweza kuvipata vilivyokuwa tayari. Vingi havijaiva ujue.
Tunapata bwana. Ndio. Ehe, shida, hebu naomba nitue kwanza.
Kuna nini?
Hebu nitue jamani.
Naye. Hauvumi tu.
Ehe, shida. Kuna taarifa zinasikia kijijini kwetu. Hivi umezisikia?
Kibuna. Taarifa gani hizo?
Mfalme mwenyewe kwa kinywa chake ametamka. Mtu yoyote ataonekana mchawi atauriwa na kwenda kutupwa huko mbali kwenye msitu wa wanyama wakali.
Mchawi?
Ndio.
Wewe hizo taarifa amekupa nani?
Mfalme mwenyewe namsikia kwenye vikao vyake anasema.
Shoga yangu nikwambie tubebe tu tuondoke.
Unaogopa?
Nisiogope kwa nini? Kuna mtu asiogopa kufa?
Basi nisaidie kubeba sasa hivi.
Ah, haya leta.
Naomba jitwishe na nisaidie. Inama. Nisaidie. Ah, mwenzangu, enuka. Pole.
Sopo.
Twende pole. Alafu kesho nataka tuje tukate kuni huku.
Ah, mama basi
Ndio mfalme. Za msondo.
kucha. Mzee wangu, naomba mnipishe kidogo niongee na mama Basi. Mama Basi,
Ndio mfalme.
vipi kuhusu yale masuala yangu tuliongea? Sijapata majibu.
Mfalme, nakuheshimu sana. Naomba usitishe hilo suala.
Kwa nini?
Kwa jinsi ninavyokuheshimu, hakistahili kabisa hicho kitu.
Heshima gani wakati mimi nakupenda? Mimi nakupenda, we mrembo kuliko malkia wangu.
Hapana.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unataka nikupe mali? Nikupe baadhi ya mashamba yangu? Mimi wewe nakulinda. Utapata raha sana hapa.
Hapana, nakuheshimu mfalme.
Unajua wewe mrembo sana mama basi.
Mfalme.
Utaki eh? Utaki na mimi? Utaki kuwa na mimi? Unataka kupata tabu eh? Nitakuua. Unataka kufa? Unataka kufa? Unataka kufa eh?
Mama Abasi.
Tabu, vipi?
Be. Salama tu mama basi. Mbona kama ulivyoniona mimi umeshtuka?
Hapana, sijashtuka. Mbona hata umeshtuka pia?
Mwanao yuko wapi? Maana nishazoea kukuona ukiwa na mwanao.
Ni kweli, ila mwanangu nimemwacha nyumbani amelala.
Mama basi, kuna jambo nataka nikwambie lakini naogopa.
Niambie Tabu, mbona mimi ni mtu mwema?
Hapana mama basi. Kwa kitendo hiki anachotaka kufanya mfalme katika kijiji hiki, naogopa. Yaani naogopa kukwambia. Na hii sehemu sio salama. Kwa sababu walinzi wa mfalme wakitukuta hapa, watatufanya kitu chochote cha hatari. Naomba kuwa nao makini tu. Hapa sio sehemu nzuri, naomba tuondoke.
Kama nilivyosema, mfalme anapoongea neno inakuwa ni sheria. Mimi niliitisha kikao kwamba sitaki mambo ya uchawi hapa katika hii himaya, lakini cha ajabu watu wanaendeleza mambo yao ya uchawi. Ni aibu. Utakuwa ufalme gani huo? Kwa ushahidi niliokuwa nao, Mama Abasi ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Huwezi kuamini macho yangu. Anawadhuru wenzie katika. Sasa nachelea kwamba ataichafua hii himaya, watu wote watamfuata yeye. Walinzi wangu, ninawatuma walinzi wangu, hakikisheni Mama Abasi msimuone.
Ndiyo mtukufu mfalme, sisi kama walinzi wako tutasimama bega kwa bega na wewe kuhakikisha tunampata Mama Basi popote pale alipo ili kutimiza agizo lako.
Sawa sawa. Mtabiri, una lolote?
Naam. Sina lolote mkuu.
Malkia, una lolote?
Hapana, mama basi akamatwe tu.
Mama Abasi sitaki kumuona mbele ya macho yangu. Nishamaliza. Sitaki kuendelea. Sawa?
Sawa.
Sikiliza nikwambie Kibanda, tukifika pale tunachoma ile nyumba haraka sana ili turudishe jibu kwa mfalme, sawa?
Lakini tufanye haraka ili tutimize ahadi tuliyomwahidi mfalme.
Si bila majadiliano tuondoke.
Jamani, kuweni makini. So baadaye tena hapa niwafunge mwanzo kusema oh sijui mimi sitaki kabisa.
Jamani marafiki zanguni, kuna kitu nataka niwaambie.
Kitu gani tena kwa cha usiku?
Mna taarifa kuwa Mama Basi ni mchawi na anatakiwa kufukuzwa hapa kijijini kwetu?
Cha usiku. Hizo taarifa umezipata wapi? Kama mama basi ni mchawi.
Jamani, hayo mambo sisi hayatuhusu. Tuchezeni hapa tuondoke nyumbani.
Haya. Na nakumbuka niko mgapi?
Mbili.
Haya. Mwe makini. So baadaye oh nini sijui mmenizungumsha sitaki.
Kibanda, choma haraka nyumba tuondoke. Hatuna muda wa kupoteza, turudishe jibu kwa mfalme. Choma haraka, alafu mbona unawasha chini, washa kwa juu. Fanya haraka, mtu yupo ndani asije akatoka. Yule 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 yule.
Yuko wapi?
Hapa cha kufanya ni kumtafuta usiku kwa mchana, tuhakikishe mpaka tunampata. Maana kurudi kwa mfalme ile swala haliwezekani.
Na tukirudi kwa mfalme tutakuwa tumerudisha maisha yetu kwako.
Hilo lipo wazi.
Sasa wewe upo tayari? Na tulishamwahidi.
Haiwezekani. Inabidi tumtafute usiku kwa mchana mpaka tumpate. Kwa hiyo wewe pita hivi na mimi nipite hivi.
Naambia Kibuna.
Safi, unaona uogopi nyoka?
Hapana, hata siogopi.
Hivi Tabu, hivi una taarifa hapa kijijini kwetu?
Hapana, sina.
Huwezi amini mama Abasi nyumba yake imechomwa na hajulikani mle ndani amekufa ama mzima.
Yaani kwa matukio yanayotokea hapa kijijini kwa kweli yanatisha.
Hivi Tabu, hivi unaamini kweli mama Abasi mchawi?
Hapana Kibuna, hata siamini.
Haya basi sawa, mimi ngoja niende. Uendelee na kazi yako.
Sawa, na mimi nakatakata na nitaondoka maanake naogopa kwa haya matukio yanayotokea hapa.
Hamna bwana, usiogope.